Mungu kwa kutuwezesha kuwa na nafasi kama hii na vile vile kwa zawadi ya mapadri wapya wawili katika shirika la Mtakatifu Agustino. Na hivi tunamshukuru kwa wito. Kama nilivyosema, namshukuru Mungu kwa namna ya pekee kuwa kati ya Wagustiniani, na mimi mwenyewe niliponyakuliwa kutoka huko, moyo wangu huko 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 vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, tupo pamoja. Ninapoona Wagustiniani wamefanya kitu kizuri, ni furaha ya moyo wangu. Saizi hakuna kitakachofikika, muwe Songea, muwe Mwanza, muwe kokote kule, nitafahamu tu. Kwa sababu maaskofu watasema, angalia ndugu zako wamefanya 1 2 3. Ndugu zako wamefanya 1 2 3. Kwa hiyo mpaka sasa naona tunafanya vizuri. Tuendelee kumuomba Mungu tufanye vizuri. Waliopata daraja sio kwamba wanaongeza nafasi, yaani kwamba tumeongeza, tumekuwa watu wengi, ila tumeongeza watendakazi katika shamba la Bwana. Na kwa hiyo tunategemea kwamba hawa wategemea kufanya kazi. Hata mka anasema wewe nenda sema, hana mashaka. Sasa nikipenda lile pale litafanya nini? Kama pengine amefundishwa kulewa. Sasa likienda pale sitalewa zaidi hili. Sasa ikienda pale, sasa hii inafanya kwamba tuko wengi lakini kazi nyingi hatuwezi kufanya. Na ndio maana leo tumeongeza hawa wawili, si kwa ajili ya kuongeza namba, ila kuongeza wafanyakazi, watumishi wa Bwana ndani ya shamba la Bwana. Hawa walioongezwa wanaendeleza karama ya shirika. Na kila mmoja lazima aangalie kama Mwagustiniani kwamba mimi nilipo nitunze heshima hiyo, kwa sababu kama shirika ni kipaji cha Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Na kwa sababu hiyo nisiaibishe kipaji hiki. Kila unakoenda sasa, angalia Miagustiniani, angalia Miagustiniani. Hiyo sio vizuri. Kwa kila mmoja ajue kabisa kwamba ana wajibu huo kutunza heshima ya kipaji hiki katika kanisa. Na kwa hiyo ndio maana tunawaombea na tunaombeana. Ninyi jamaa mliopata na sisi tulio ndani lazima vile vile tuangalie, tusikafikiri kwamba tumepona. Hata tulio ndani tujitathmini, tuko wapi? Tunafanya nini? Tunategemewa? Kuwa shirika nasema nenda kule, au nimezubazuba tu, sina kazi? Kama sina kazi, nijitathmini vizuri, nibadilike. Kwa hiyo haya yote ni malezi endelevu mpaka pale ambapo Mungu anatuchukua. Na ndio maana tunasema kwamba tusifiane wakati tuko wazima na tukosoane wakati tuko wazima, kuliko tuanze sifa za marehemu. Alikuwa anatabasamu, alikuwa anafanya hiyo, wakati alikuwa anafanya labda ni hovyo au wiki. Kwa hiyo tupo katika shamba la Bwana kufanya mambo yale ambayo ni muhimu. Namna ya pekee nichukue nafasi hii kushukuru sana Mwasha Baba Mkuu Damian Daru kuadhimisha misa takatifu kula Songea na kutoa sakramenti ya daraja takatifu ya upadri kwa vijana hawa wawili, mashemasi wawili hawa. Namshukuru sana baba huyo. Tulianza kuongea muda wakati nadhani katibu alikuwa ameenda kule tayari, katibu wa shirika alianza kuniambia kabisa, Askofu Musomba ana jambo lake tarehe hii kule Madaba. Na mimi ndio nashituka, kumbe kuna taarifa. Kwa hiyo namshukuru sana baba huyo kwa ukarimu wake, na nakuomba sana wa jimbo ufikishe salamu zangu kwake. Mwambie namshukuru sana kwa ukarimu wake, na namshukuru sana kwa yote na kunielekeza moja kwa moja na kuwatuma ninyi mnisaidie. Nashukuru sana. Na mshukuru vile vile katibu wa shirika aliwahi kuja huku kuandaa mazingira. Nashukuru baba paroko ya parokia hii.
Namshukuru sana Mheshimiwa sana mkuu wa shirika, kwa sababu tulikuwa huko Yeye nina historia naye, ndio ni kaka yangu miaka 3 mbele yangu katika wito. Nilikuwa naye Maua seminari, nimekuwa naye Morogoro. Kwa namna kubwa amenifundisha mengi, na kwa sababu hiyo sina budi vile vile kushukuru katika safari hii. Asante sana baba yangu. Na kuna kaka yangu mwingine hapa, Padre Ephraim Msigara. Yeye ni kaka yangu, yani baada yeye ni mimi. Nakushukuru, si yuko hapa tena. Nakushukuru sana kwa mambo mengi nilikuwa nahitaji. Nasema sasa saa hizi kofia bwana, alikuwa Roma huyu mtu. Kofia bwana, hiyo hapo. Saa hizi msalaba huo hapo. Mimi sijajua alikuwa anapata wapi hela, lakini ni siri yake. Asante sana baba. Na washukuru Wagustiniani wote. Ndio maana nimesema kwamba ni misa nzuri, pamoja na tuendelee kila mmoja awakilishe shirika pale anapofanya kazi, afanye vizuri. Mimi huko nimebeba bendera likubwa sana la shirika, nimeingia nalo baraza la maaskofu. Kwa hiyo na mwingine anakuwa paroko abebe bendera hilo vizuri, na mwingine anakuwa mlezi abebe bendera hiyo vizuri, na mwingine vile mkuu wa shirika nani, halmashauri ni katibu, wabebe bendera vizuri, ili tuishi kwa amani. Kumbukeni, wito huu tunaopewa na Mungu ni zawadi, na ujisikie kuupokea na uufurahie na kujivunia. Sio sasa wewe unajikunyata tu kila wakati. Sasa wewe umelazimishwa, sumeitika, furahi. Usiwe na mastress mengi ambayo yanakuzuia usifurahi. Na aliombea shirika hili, na Mungu aendelee kutubariki tupate mito mingi, na kama mkuu wa shirika alivyosema, nana najua maaskofu wengine wanakuja, basi tuombe hivyo. Mungu ni mwema. Na washukuru sana mapadri wote tulioshiriki katika misa hii na kuwapokea hawa ndugu zetu katika urika wa upadri. Asanteni sana mapadri kwa kuja. Na washukuru watawa wa kike na kiume, na washukuru waimbaji, meimba vizuri. Si ni ukwakata? Ni ukwakata? Nimemuona Sosi anashangaa shangaa huko nje, akasema unafanya nini huko? Wenzako wanaimba huko, wewe unashangaa shangaa nini? Ni ukwakata hii? Bado hamtoshi, kwa sababu ndio maana wengine wako huko katika uimbaji huko. Kumbukeni nao ni wito kumsifu Mungu, kuimba. Kwa hiyo mkapeleke taarifa hizo na salamu kwa ambao hawajaimba. Wameenda wapi katika kwaya hizo? Na utume wenu uendelee vizuri. Msidumu huko tukapata wachumba sugu tu. Fanya utume. Wasio wachumba sugu, mkomunike mpate nguvu ili muimbe vizuri. Sio wewe unasema tu Mungu nakushukuru Mungu alafu hujakomunika. Unamshukuru sio vizuri. Kwa hiyo kwaya muangalie hilo, ili kama kuna watu hawajarekebisha warekebishe, ili muweze kuimba vizuri na kumsifu Mungu, ili mkaimba na mkaimbe na haleluya juu mbinguni. Sawa jamani? Niwatakie yote bariki. Na wale wote waliotoka sehemu mbalimbali kule ambapo Wagustiniani wanafanya kazi, asanteni sana kwa kuja. Tunafurahi tunapowaona. Unajua kwamba kumbe kuna kitu tumechangia hapa, ndio maana wamekuja. La sivyo sayaache aende kwao, lakini kwa sababu tumekuja wote tunawashukuru sana, na bila shaka mnatuthamini, ndio maana mmekuja. Asanteni sana. Niwatakie yote mema na sherehe njema. Ndugu zangu, wadogo zangu, mnaanza, muangalie Kristo awe mfano wenu. Fanyeni kazi kama mlivyoaswa na mkuu wa shirika hapa, na Mungu mwenyewe atawatuza. Nawatakia yote mema katika safari yenu ya utume. Tumsifu Yesu Kristo.